Wakati dunia inaendelea kutabasamu lakini pia inafurahia penzi jipya, mnyama mkali Vanny Boy Chui kutokea mbuga ya WCB pale, kwa sababu hawa ni wanyama bwana. Sasa hivi ndugu yangu Chui Rayvanny ameamua kujiita Chui na si tuishi nalo hilo. Juzi kati tumeona mshikaji yuko somewhere kwa ajili ya kufanya shopping ya mwanae, mambo mengine yaweze kukaa poa na nini. Sasa kumekuwa matusi mengi sana wanangu, hebu tupunguzeni hizi michongo, matusi ni mengi afu yanauma kinoma. Ninao wanangu kibao, naamini nitatoa shout out pia kwenu baada ya dunia kufahamu nini kinaendelea kupitia kwa Rayvanny na kupitia hapa Gossip Unlocked. As I told you before kwamba kitu ambacho kitakusaidia wewe kuenjoy na mambo mengi kutokea Gossip Unlocked ni wewe kuwa karibu, kwa sababu soon pia dakika chache zinazokuja hapa hapa Gossip Unlocked tunakuja na jambo letu zito tena. Yaani ni dakika chache tu hapa tena Gossip Unlocked tunarudi hewani. Kiufupi ni kwamba sisi hatupoi, tunahakikisha dunia umekaa nayo, unachiri tu home, lakini hakikisha pia simu yako imekaa vizuri, yani isikae kilegelege, kwa sababu Gossip Unlocked sisi tumekupromise kufanya wewe uenjoy ile kinomanoma. No, wanangu kibao kina Sakina, wanangu kina Loz, wanangu kina Halima Ndinde, wanangu kina Hussein Chichi na wanangu wengine kibao, na naamini pia nitahakikisha nawapa shout zenu kibao na za kutosha. Sasa Vanny Boy Rayvanny kuna kitu kimekuwa kinaendelea kwa upande wake. Achana na yeye kumtoa out ama kwenda kufanya shopping na mwanae, lakini ameonyesha pia mjengo ambao ni mjengo wake mpya ambao ameujenga na sasa hivi nafikiri ndio umekamilika. Sasa ni mjengo ambao kwa sisi wajanja tunaofahamu kwamba alianza kuujenga kipindi yuko na Faima, yani Fahyvanny, na vitu vilipelekea mpaka Faima mtoto wa watu, najua zile kubadili dini, kumfuata mzee baba, basi nihurumie ndugu yangu, nimebadili mpaka dini, penzi liwake. Lakini Vanny Boy toto wa Kinyakyusa yeye hajajali, amepiga chini mama na mambo mengine yanaendelea. Itoshe pia sisi kama Gossip Unlocked kusema ni ngumu kuelewa nini kiliwaachanisha watu, kwa sababu mahusiano na mambo mengi, ukiachana na skendo ambazo zilikuwepo, lakini wao ndo wanajua nini kiliwatenganisha. Tunazo taarifa pia kwamba Faima bwana, kuna voice ambazo zimevuja akijaribu kumfuatilia Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Naona kuna namna anataka kumchezesha hivi. Unajua mapenzi yanauma mwanangu. Alafu imagine mtoto kaachana, kagombana mpaka na familia yake kwa ajili ya penzi la mtu fulani, afu eti leo huwa anakuja kuzingua. Sasa mchezo utaendelea na nafikiri Paula anaweza akaenjoy na show. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu mafuta yasihusike, kwa sababu siku hizi raia wanachomana kinoma noma. Heleni Etieno, see you Heleni Otieno, Rose Joeli, pia Anifa Rola, see you sana mwanangu, umekuwa unaniandikia maoni yako mengi kupitia chama la wana JWSIP, yani Gossip Unlocked. Mwanangu mwingine ambaye umekuwa unafanya hivyo pia wakati kuna vitu vinaendelea hapa Gossip Unlocked, Halima Ndinde, Asia Shabani, asante sana pia kwa ujumbe wako, nimeenjoy kinoma noma kwa wale ambao wananiandikia. Sasa Vanny Boy, pamoja na yote ambayo yanakuwa yanaendelea, hii nyumba ameionyesha, watu wengi wameongea ya moyoni kwamba da, hii nyumba jamani ilikuwa inajengwa kipindi ambacho Fahyvanny yupo kwenye mahusiano, na unajua wanawake wana nguvu, inawezekana pia alimshauri Rayvanny kwamba baba tujenge sasa hivi, lakini mshikaji ameona wewe mama pamoja na kunishauri, lakini mi pia nina chaguo langu, so endelea na maisha yako. Pole sana nyingi kwako Faima ama Fahyvanny, kwa sababu mpaka sasa hivi unaendelea kutumia Fahyvanny. Lakini kuna usemi mnasemaga nyinyi wenyewe wanawake kwamba atazunguka kote, lakini mwisho wa siku atarudi tu nyumbani. Kwa hiyo it's not a big deal, wala sio kesi, kwa sababu inawezekana kweli siku moja akarudi kwako. Endelea kufuatilia Gossip Unlocked kwenye microphone, mimi wananiita Sam.